Currently ongoing, I believe Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko speaking now.
Explanation. Now you actually see what the president was trying to say. He was trying to reflect.
Waliingia kwa temple, akapata watu wanafanya biashara, wanauza doves, wengine wanaongea siasa. Akakasirika, akasema hii ni nyumba ya Mungu, hamwezi fanya biashara zenu hapa za pesa nane. Yesu aka turn zile tables akazitupa, akamwambia mtoe hapa ujuaji yenu kwa kanisa. Na chapter verse 13 akawaambia, my house shall be a house of prayer. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu ya maombi. Hatutaongea siasa siku ya leo, lakini tunapoelekea kwa uchaguzi, tungeomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na nchi yetu, aangalie yale mambo ambayo yanaendelea hapa, atusaidie, atuepushe na maovu, na pia wale viongozi ambao kazi yao ni kuchochea, kupasua nchi, Mwenyezi Mungu awaguse, hiyo roho mbaya awaondolee. Na hata kama ni siku ya maombi, kwa dakika moja mimi nitatetea rais wangu, sababu juzi rais aliita mabishop, sababu huyu rais wetu is a God-fearing president. Kenya is a God-fearing country. Lazima kila saa tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu. So juzi rais aliita wachungaji wote, akawaambia tuombee taifa, twende mbele zake Bwana. Siku ya leo tukuwe na maombi hapa. Lakini nilishangaa ndugu zetu, kuna wale wali criticize rais wetu, wakamwambia ati rais si pope, ati rais hana right ya kuitisha viongozi wa makanisa kuitisha maombi. Hao viongozi, kwa sababu leo ni siku ya maombi, mimi nawakamea katika jina la Yesu Kristo. Lazima tuende mbele za maombi, tuende mbele zake Bwana. Tulikuwa hapa tena juzi tukishukuru Mwenyezi Mungu, na tumerudi hapa kushukuru Mwenyezi Mungu tena. Kama kawaida yangu, nikimalizia chorus 2 yangu moja ya kushukuru Mwenyezi Mungu, si ndio? Haya, tutaimba pamoja. Hakuna, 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 ewe ni, ewe ni, ewe ni, twasema, twasema, twasema. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.